Michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini ndani yake kumeingia taarifa kuhusiana na John Bocco na kiwango alichokionyesha katika mechi ya jana ambayo Simba ikifuzu kwenda hatua ya fainali ya michuano hiyo. Tumesikia maoni ya Oscar kuhusiana na John Bocco. Mkongwe Ibrahim Masudi Maestro anapitia kipindi gani mkongwe mwenzio John Bocco?
Anapitia kipindi kigumu.
Ndio.
Anapitia kipindi kigumu sana, na nadhani Oscar alikuwa amezungumza kitu kizuri kwamba ametoa mifano ya wanasema ambacho labda hakukiongezea ni kwamba kwa mujibu wa age, wakati age inakwenda, age huwa inaathiri kasi ya mchezo husika. Pia kuna michezo, unaweza kuona mchezo ambao siku zote kasi yako iko kubwa, kwa hiyo umri unaposogea basi ile kasi inakuwa inapungua.
Inapungua michezo mingi sana.
Michezo mingi kasi inakuwa inapungua.
Michezo mingi sana.
So na kwa John kasi inapungua nadhani kutokana pia na umri, lakini time to time sie bado ni mchezaji ambaye anathaminika sana, ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa wa nchi hii, na nadhani kama alivyosema afisa habari wa club kwamba no need to underrate John Bocco. Mchezaji ambaye amekupa mafanikio makubwa sana, haina haja kumuunderrate, unahitaji kumheshimu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo still John ni mchezaji ambaye anaheshimika kwenye nchi. Misimu kadhaa amekuwa MVP, nadhani nafahamu, kawa top scorer, kafunga John katika viwanja vyote vya nchi hii ambavyo tunavijua vyote, yani John anafunga tu.
Viwanja vyote.
Kwa hiyo
Lakini mkongwe labda anavyokosa nafasi, yaani tayari keshajua kwenye moyo wake kwamba mimi niko nyuma ya Kibu, niko nyuma ya Meddie Kagere kutokana na mfumo wa kocha anavyotaka. Hiyo pia haimpelekei yeye mwenyewe kuathirika taratibu na kupungua kiwango.
No, John hata kwenye misimu miwili iliyopita kwa mfano, alikuwa na aanzi wakati mwingine. Kuna kipindi alikuwa ana injuries nyingi tu, lakini John akirudi kazi inakuwa pale pale. Na hata John amekuja baada ya kuwa na injuries za muda mrefu. Kwa hiyo sasa anaanza kurudi kidogo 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 kidogo. Hawezi kuwa kurudi moja kwa moja from nowhere duniani. Sisi mimi naweza kusema tumefanya research moja kuona kwamba mchezaji ambaye alikuwa akipata injury siku anayorudi anarudi kama alikuwa vile vile ni Cristiano Ronaldo. Style tofauti ya uchezaji, mchezaji ambaye anaumwa leo kifundo cha mguu anafanya upasuaji, baada ya wiki ya kwanza, wiki ya pili Ronaldo anaanza kufanya mazoezi kwenye sehemu nyingine ya mwili. Hiyo ndio tofauti kubwa Ronaldo na wachezaji wengine wote kwenye dunia hii. So injuries zimempa wakati mgumu John, na kurejea kwenye kwa wakati mmoja ile fupi haiwezekani. Haiwezekani.
Sawa.
With time to time unaweza kumuona John mwingine. Amekuja katika misimu hiyo miwili iliyopita.
Ndio.
Maji juzi umezungumza kwa maandishi kuhusu John Raphael Bocco, wengi wakisema jua limezama hivi sasa. Ukazungumza kwa maandishi katika ukurasa wako wa Instagram. Ni nafasi pia wanasimba kukusikia ukizungumza kwa kinywa chako, hali ya kuwa leo amepata nafasi, lakini kama Abdalla kumwita Dula alichokifanya mechi iliyopita amekifanya leo.
John Bocco hatakiwi kulaumiwa. John Bocco ni nahodha wetu wa heshima. John Bocco ni mchezaji wetu ambaye anatufanya sisi Simba hii leo tutambe hapa. John Bocco ni mchezaji ambaye anawafanya mashabiki wa Simba wafurahie mafanikio ambayo tuko nayo. Tangu amewasili John Bocco misimu mitano nyuma, ametuongoza kutupata makombe manne. Amekuwa mfungaji bora, amekuwa mchezaji bora kwa mara kadhaa kwenye ligi hii. Inawezekana hajaanza vizuri msimu huu, inatokea kwenye maisha, lakini hiyo ipo kwenye mpira wa miguu. Cha umuhimu ambacho nimewaambia mashabiki wa Simba, hatupaswi kumkatia tamaa John Bocco. Hatupaswi kuanza kumlaumu wala kumshtumu John Bocco. Anawezekana akawa anapitia kipindi kigumu, lakini nani wa kumfariji? Nani aje kumfariji John Bocco? Washabiki wa Prison? Mashabiki wa Mtibwa? No, ni mashabiki wa Simba ndio ambao wanastahili kusimama, wanapaswa kusimama bega kwa bega na John Bocco, kwa sababu Bocco akifunga ni goli la Simba, Bocco akipata kombe ni kombe la Simba. Kwa hiyo tunahitaji kumpa moyo, tunahitaji kumsapoti na Bocco sio kama hajui kufunga, ni nyakati ngumu tu anapitia ambazo baada ya muda mfupi Bocco wetu atarejea. Nakupa mfano mmoja. Kuna mtu alikuwa anaitwa David Molinga Falcao. Alikuja akacheza mechi akawa afungi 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 afungi. Kuna mechi moja akafunga, sikumbuki ni mechi gani. Baada ya kufunga ilikuwa ni uwanja wa Taifa, goli la upande wa huku kaskazini na kuwa. Yes.
Molinga wa Young Africans.
Ehe, akawa baada ya kufunga ile goli akawa anawaambia mashabiki wa timu yake, ni kama anawazodoa hivi. Umeona bana eh? Anaambia jinsi hamnitaki, nimefunga sasa shangilieni.
Mashabiki wakawa tushangilie goli, ndio kafunga Molinga, tulikuwa tunamtukana, lakini ndio goli la Yanga. Kwa hiyo tusifike huko mashabiki wa Simba, we are matured enough, tuungane na Bocco, tumsupport Bocco, tusimame nyuma yake, atarejea tu, atafunga tu. Bocco goli analijua, makipa mabeki hao wa Tanzania wengi wanafahamu Bocco atafunga, tuna hakika.